Achana na vuguvugu ambalo umelisikia kuhusiana na Chino Kidd na Marioo, njoo tuzungumzie kazi yake inaitwa Blessing aliyowashirikisha Country Wizzy na Mwamba wa Kaskazini Joh Makini. Ni moja kati ya ngoma ambazo ukisikiliza mara moja lazima utataka tena kusikiliza kwa mara nyingine. Dakika 4 na sekunde 3 zimetosha kabisa kuvikutanisha vichwa viwili vikali, Joh Makini pamoja na Country Wizzy. Hivi iliwezekana vipi kuwakutanisha Country Wizzy na Joh Makini kwenye wimbo wako wa Blessing na wazo la wote hawa kuwepo ilikuwaje Chino Wana Man?
Haikuwa ngumu kwa sababu ni watu ambao nilikuwa nawapenda na nawapenda mpaka sasa hivi na kuwafuatilia, usio tangu enzi hizo. Ukianza kumzungumzia my brother Country, ni mtu ambaye kwanza nimefanana naye kuanzia sura, nimefanana naye kila kitu, hadi jinsi ambavyo anaishi na watu, anapenda watu, support talent, au sio bwana? Alikadhalika my brother Joh Makini ni mtu ambaye pia ana upendo, amenyooka, ni OG. Unajua maana OG ni mtu ambaye yani akikupenda amekupenda, au sio bwana? Yani ana love, ana love. Kwa hiyo imekuwa ni upendo na ni watu ambao wanaishi mpaka leo. Sisi tukiwa tunawasikiliza tangu miaka hiyo zamani mpaka sasa hivi, ni kwa sababu wanaishi kwa sababu ya blessing, ya baraka za watu, kwa watu ambao wanawasaidia, kwa watu ambao wameishi nao vizuri kwa muda wote. Nikaamini kabisa naweza kufanya kitu kikubwa sana kwenye nyimbo, na umeona the way hata combination yao, umeona the way ambavyo wamepita verse zao kwenye ngoma, ni kwa sababu wameimba kitu ambacho wanakiishi, na ndio maana wameweza kufanya kitu kikubwa na kikali sana. So mimi nimejisikia furaha na nawapenda sana kaka zangu. Nashukuru kwa kutusikiliza na kukubali kuwepo kwenye hii ngoma na kufanya vizuri kwa upendo. Nashukuru sana, Mungu awabariki.
Nataka kujua pia ina maana gani kwenye muziki wako kuwa na hawa jamaa Joh Makini pamoja na Country Wizzy.
Ina maana kubwa sana. Wapo wasanii kibao ambao wametoa ngoma lakini hawajawahi kupata nafasi ya kufanya nao kazi watu kama kwa pamoja, na ni watu wote wakali, sio? Lakini wao imekuwa kwa Chino na wameweza kukubali, wameweza kuwa willing na kunikubalia kufanya kazi na mimi kwa pamoja. Ina maana kubwa sana na imeniacha na deni kubwa sana pia mimi kwa vijana wengine au kwa watu wengine ambao wako kama mimi pia na wana hustle, wanataka kufika hapa tulipo. Ishara ni nini cha kujifunza na cha kuwafanyia wenzangu ambao wanakuja kwenye game pia.
Asante kwa kusikiliza. Mimi naitwa Bishop Jilangila.